Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Nay wa Mitego, naona yeye baada ya kumuona Harmonize yupo na Kajala anataka kumchukua Sara.
Anachangamkia fursa. Watu wako makini.
Nay wa Mitego the two boy in the building.
Two boys building baby. Harmonize. Yani itakuwa watachana atamchana eh? Uliacha chombo sasa na kimiliki mimi. Unajua Harmonize, unajua ni mtego waga ni moto. Makonde kacha chombo sasa na miliki Nay. Mimi ndiyo. Acha tuone movie inaisha wapi, maana haya mambo ni hatari sana.
Makonde kacha chombo.
Na miliki mimi sasa unasema nini? Ni kushushe tu mangumi. Harmonize hawezi. Itabidi ame blaza. Endelea tu blaza. Blaza hamna tatizo kabisa.
Akienda kwa mkono linei linamgonga.
Jamaa anajikubali na ila kwa mama yake ina flow. Mama yake napiga viboko mimi yule.
Mama yake aliniambia na manyama nyama yake mnayoona mimi kwangu nampiga fimbo.
Ana sauti.
Ila mama ni mama bwana.
Yeah, of course mama ni mama, huwezi kumbishia mama of course. Lazima hata mama Dangote anasema kwamba Diamond anazingua wakati mwingine anamchezesha, anampiga hata mabanzi. Kwa hiyo ni kawaida sana. Mama inabidi unamsikiliza, unamheshimu.
Yeah.
Yeah, sio kwamba unashindwa kukabana naye, lakini sasa heshima yule ni mama yako, huwezi kumkaba.
Yeah.
Inabidi ukimbie, inabidi ukimbie au ukubali upigwe.
Utalaaniwa. Sasa kitu ambacho kimeendelea ni kwamba baada ya hii kapo kuonekana kutrendi sana, Nay wa Mitego bwana na yeye akaja akamposti hapa Sara. Yaani Nay wa Mitego yani kaamua. Unaona, yani akamposti Sara aliyekuwa mke wa Harmonize na kuandika kwamba kwa hiyo yani ndo kusema yupo single, sio? Yani Sara sasa Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo ndo kusema yupo single, si ndio?
Sara yupo single.
Baadaye isije katokea oh, umenichukulia mwenzio, oh, yani na Valentine hii yupo mwenyewe huyu dada. He, wauni tunaulizaga kwanza, maana hatutaki zengwe akaja kupigwa mtu bure.
Kwamba ameuliza kwanza.
Kwamba wahuni tunaulizaga kwanza, na Valentine hii yupo mwenyewe.
Yupo single.
Kwamba na Valentine hii yupo mwenyewe.
Yupo single. Kwa maana yake inaonekana kaleta akapigwa mtu.
Wahuni tunaulizaga kwanza, maana baadaye isije ikaletwa zengwe akapigwa mtu.
Kwa akita zengo akaamshiwa.
Maana yake Harmonize akaenda kuulizia afa akapigwa.
Wewe si niliuliza kwamba wahuni tunaulizaga kwanza. Kwa muhuni kauliza kwamba yupo single. Kwa maana yake huenda kumbe yupo single.
Kwamba na Valentine hii yupo mwenyewe.
Na huyu hapa mshikaji anaonekana anapenda sana watu kama unajua zamani alikuwa na Muhindi. Alikuwa na mdada Muhindi. Kwamba ndio yeye
Mdada akaimba hello hello my love, hello my baby, hello hello my baby, mekwenda mbali
hello Malu. Siku silali. Alikuwa na inaonekana anaipenda rangi ya watu wa nje.
ya rangi fulani chocolate.
Kwa hiyo maana yake kipindi Harmonize yupo na mtoto naye akasema da dogo kaotea bana. Dogo kachomoa chuma. Dogo ana kifaa. Sasa anabidi sasa hivi aingie kazini, anauliza je, haya mambo vipi Harmonize umeacha kweli au unazingua tu?
Isije.
Nisije baadaye nikachukua mtoto ukaanza kulalamika.
Ukaanza kulalamika.
Kwa hiyo utakuwa usema kweli bana, sipo naye sasa hivi ili mimi nifanye maamuzi.
Sasa baada ya kuongea hivyo, Linex hapa akaja akasema kwamba umeanza ujinga wako na unatujua watu wa kwamba watu wenye damu na wazungu.
Na mshikaji ni Linex Ness kwa na mzungu.
Okay.
Na yuko wanajiona.
Sasa umeanza ujinga wako na unatujua watu wenye damu na wazungu.
Ni hatari sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Linex brother, hongera sana wewe, kila msanii ni mshikaji wako, uko peace sana. Kwa sababu kwamba Linex, kwani wewe upo duniani? Mbona juzi tu tumetoa rambirambi kwa ajili yako? Au watu au kuna watu, kuna media huko zimeshamuua.
Linex atangulia mbele za haki.
Kuna mwingine anasema kwamba huyu mchukue tu mwanamke hata shanga havai, kunogesha wimbo.
Nini tena? Huyu
Kwamba huyu mchukue tu mwanamke hata shanga havai, kunogesha wimbo.
oh, shanga inaogesha wimbo. Ndio hapo mambo kungwi hao.
Huyu mwingine anasema kwamba acha tamaa wewe Nay wa Mitego, kwa sababu kwamba bro, acha tu, raundi hii watajua hawajui.
Kwa sababu kwamba Nay, haya sio mambo yako, waachie wakina Karima Story bwana. Kwamba Nay wa Mitego, haya sio mambo yako.
Haya mambo sio haya mambo ya kuposti posti nani. Yeye anauliza kama yupo single.
Ili wahuni
Yeye aingie. Msemo kashangaa.
tukapofanya maamuzi basi usije wewe umenichukulia demu wangu.
Unajua mtu anaanza kama utani hivyo, kumbe mtu yuko serious. Wewe Harmonize sasa unaanza kama Harmonize na Kajala, hapana bana, hiyo sio serious. Watu wengine watu hawaamini. Lakini imekuwa ukweli. Kwa hiyo Nay hivyo anawezekana anamaliza kabisa maneno yake, ndio maneno yake ya mwisho anawaambia. Mwisho wa siku mwanzo mashangaa na nanili sana mposti na Mitego. Kazi imeisha.
Huyu hapa anasema kwamba tunajua inaweza kuwa kiki kwako na nyimbo zako zote. Kwa nasema kwamba muda wa kuimport sasa Nay wa Mitego umefika. Kwa sababu kwamba kwa mabaharia wameshatia, kwamba anasema kwamba kwa mabaharia wameshatia nanga brother. Kwa sababu kwamba Nay yupo single huyo. We nenda tu kamchukue. Kwa sababu kwamba fanya kweli brother, tunakutegemea sana. Kwa sababu kwamba yani I support you 100%. Kwamba nendo kamchukue na itakuwa ni very good couple na mtazaa vitoto vizuri kweli kweli na wa Mitego. Kwa sababu kwamba kaka, mimi nakukubali sana, ushindagwe kitu wewe. Kwa sababu kwamba Baba Yaga umeanza tena kuzingua bro, sema wewe mchukue, hamna lawama yoyote. Kwa sababu kwamba ni marufuku kusherehekea Valentine kama sio shabiki wa Simba. Wale wako utajuta kukamatwa. Faini ni $5,000 au jela miezi 6 au fimbo 10 na kwamba fimbo 10 wakati wa kuingia na kutoka jela. Eti jana imeshinda Simba.
Wamepata ushindi.
Wamesema Valentine inasherekewa na watu wa Simba tu.
Na watu wa Simba tu. Okay.
Mwingine anasema kwamba mwenzio kaishiwa, unataka kumrisha na kwamba unataka kumrudisha na kumpandisha tena kimziki kweli? Na maana gani huyo?
Nataka kumfanje?
Kwamba mwenzio kaishiwa, unataka kumrudisha na kumpandisha tena kimziki kweli?
Nani kaishiwa sasa tena?
Sijui. Kwa sababu kwamba kaka, kama unaishi, mbona unaishi tu safi aisee? Kwa sababu kwamba mdomo umezubaa. Jamani kweli yani. Kwa sababu kwamba Harmonize alikuwa amezoea mauno ya wachumba wa Kimakonde. Sasa hayo ya Sarah hayawezi. Kachepuka kidogo tu kukumbushia Sarah Kamaindi. Ameondoka na ameamua kumvuta Kajala mjengoni.
Mapema sana.
Kwamba alikuwa amezoea miuno ya Kimakonde, ameenda kwa mzungu, ameona mbona huku shida.
Kimakonde. Yakamshinda. Mbona kama vile sielewi haya.
Amechepuka kidogo tu Sarah Kamaindi akamvuta Makonde, akamvuta Kajala.
Akamvuta akasema Kajala njoo ndani ya mjengo.
Da, bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu baada ya True Boy kusema yeye anamtaka Sarah na mtu yeyote asije akamlaumu. Weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.